Kitu kikubwa kwamba mgogoro ambao unaendelea kwa hivi sasa ni mgogoro mkubwa na ni mgogoro ambao kila kukicha unaendelea kuleta ile hali ya wasiwasi katika eneo la Mashariki ya Kati, kwa sababu unaona kwa hivi sasa kuna baadhi ya mataifa ambayo yamejitokeza na zaidi mataifa hayo yameonekana kulaani kwa kiwango kikubwa sana kifo cha Ismail ambaye alikuwa ni kiongozi wa kisiasa katika kundi la Hamas. Sasa hii imeonyesha ama imeweza kupambanua ni mataifa gani ambayo kwa namna moja ama nyingine bado yapo katika ile hali ya kuiunga mkono Palestina, lakini kuwa pamoja na watu wa Gaza. Na hawa wote kwa umoja wao wamekuwa kwa kiasi kikubwa wakiendeleza ile harakati ya kuweza kulani mashambulizi ambayo yamekuwa yakifanywa na kundi na taifa la Israel katika taifa la Palestina.
Na tunaona sasa majibizano yamekuwa, tunamwona kiongozi mkuu wa Irani Ayatollah Ali Khamenei, pasina shaka jambo hili halitavumilika, lakini pia Israeli tunaona nayo wanasema jambo lolote ambalo Irani itafanya dhidi yake basi nao watachukua hatua, lakini Marekani inasema haitolifumbia macho ama kuto kuacha kuisaidia Israeli katika nyakati hizi. Ni nini tafsiri yake hasa katika kutatua migogoro hii ambayo inaendelea huko Mashariki ya Kati?
Nilimsikia jana John Kirby ambaye ni moja kati ya viongozi wa juu sana kutoka nchini Marekani anayeshughulika na masuala ya ulinzi. Sasa kauli yake imekuwa ni kwamba Marekani iko tayari kuweza kuhakikisha inajilinda, lakini inalinda mataifa yote yale ambayo yapo karibu na taifa la Marekani. Maana yake ni nini? Ni kwamba kwa taifa lolote lile ambalo linaweza likaingilia maslahi ya Marekani, ikiwa ni pamoja na maslahi ya mataifa kama Israeli, basi Marekani itakuwa tayari kuweza kutoa ulinzi. Hii inaonyesha kwamba ni hali nyingine ambayo inaanza kuchagiza ama inaanza kuonyesha zile ishara za kwamba pengine mapigano yanaweza yakatokea, na mapigano hayo pengine yanaweza yakatokea hasa katika eneo hili la Mashariki ya Kati. Mgogoro mkubwa umekuwa ni kati ya Israeli na Palestina, hususan katika eneo lile ambalo linakaliwa na wanamgambo wa Hamas. Lakini tukumbuke wakati huo huo Irani haijakuwa katika mazingira rafiki sana na taifa la Marekani kwa muda mrefu. Kumekuwa na mvutano ambao mara kwa mara umekuwa ukiripotiwa, na mvutano huo umekuwa ukibashiriwa ya kwamba pengine unaweza ukachochea kutokea kwa ghasia, na ghasia ambazo pengine zinatabiriwa na wengi ni pamoja na hali ambayo tunaiona kwa hivi sasa katika eneo la Mashariki ya Kati, kwamba tangia mvutano uweze kuibuka mwaka jana mwezi wa 10, basi kumekuwa na maeneo mengi sana yanayoonyesha ni kwa namna gani hali ilivyo Mashariki ya Kati. Kumekuwa na watu wa Hezbollah wakifanya mashambulizi, lakini kumekuwa na Hamas. Tumekuwa tunasikia msimamo ambao umekuwa ukitolewa na viongozi mbalimbali, kwa mfano kiongozi wa juu kabisa katika taifa la Irani.
Pasina shaka juma hili tumeshuhudia vifo vya viongozi wa makundi haya wawili, pasina shaka kundi la Hezbollah, lakini pia huyu wa kundi la Hamas ambaye ama kiongozi wa Hamas ambaye yeye ndo amechukua nafasi kubwa zaidi. Kwa nini ulimwengu umemtizama sana kiongozi wa Hamas na kwa nini Israeli imeamua kumshambulia kiongozi huyu wa Hamas Ismail?
Ismail Haniyeh alikuwa ni moja ya viongozi wenye ushawishi mkubwa sana katika kundi la Hamas. Tukumbuke kwamba mbali ya kuwa kiongozi wa kisiasa katika kundi hilo, lakini ni waziri mkuu wa zamani katika taifa la Palestina, na tokea wakati ule unaona kwamba alipoondolewa katika serikali ya Palestina, lakini alienda katika eneo la Gaza na akaendeleza majukumu yake ya utawala. Lakini kutokea hapo tumeona namna ambavyo amekuwa na ushawishi na namna ambavyo amekuwa akipinga uwepo wa jeshi la Israeli katika mipaka ya taifa la Palestina, na hiki kimekuwa ni moja kati ya kitendo ambacho kimeweza kumjenga yeye mwenyewe binafsi, kwa maana ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wanakubalika katika eneo la Gaza, lakini vile vile katika jamii ambayo inaunga mkono taifa la Palestina, amekuwa ni mtu ambaye anatazamwa zaidi katika ushawishi huo. Lakini utaona kwamba pengine shambulio lenyewe limefanyikia wapi? Unajua, shambulio limefanyika katika taifa la Iran, na tukumbuke kwamba Haniyeh alihama mwaka 2023 akaelekea katika taifa la Qatar, na huko ndo akahamishia makazi yake. Lakini baada ya shambulio hili ambalo limefanyika katika taifa ya Irani, pengine kufanyika kwake tu katika taifa la Irani imekuwa ni taswira ambayo pengine imetatiza zile jitihada za watu ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanaona kwamba Ni lazima makubaliano yaweze kufikiwa na vita kati ya Hamas na Israeli iweze kukoma. Lakini mashambulizi haya ambayo yamefanywa na yakapelekea kuuawa kwa Haniyeh pengine yameleta taswira mpya, na zile jitihada za kutafuta upatanishi pengine ni kama zimegonga mwamba hivyo, watu wanaona na wanaona kwamba kutokana na hali hiyo sasa kuna njia ambayo inahitajika, na njia hiyo ni nini? Ni kutafuta majadiliano ya pamoja ambayo yataondoa mvutano uliopo kwa hivi sasa.
Ni nani hasa mwenye jukumu la kumaliza hivi vita? Kwa sababu tumeona mara kwa mara sijui taifa fulani inasema hiki inasema, lakini hatuoni chochote ambacho kinatendeka ama hatua zozote ambazo zinafanyika. Nani ambaye ana wajibu wa kukomesha hili na kwa namna gani?
Kwanza ni lazima tukubali kwamba tatizo hili linaweza likatatuliwa na viongozi wa Palestina na Israeli kwa wao kuweza kukaa pamoja na kuweza kukubaliana na kuondoa ile hali ya umiliki wa maeneo ambayo kimsingi yamekuwa yakilalamikiwa sana. Na tukumbuke
Nirejee hapa, umesema kwamba viongozi wenyewe wa mataifa haya ndio wanaopaswa kukaa chini, lakini ni mwito umetolewa mara kadha sana. Vita havijaanza leo, pasina shaka vimeanza muda mrefu, lakini viongozi hawa hawajakubali hata siku moja kukaa. Sasa tunajiuliza ni nani mwingine ambaye anaweza akaja akasema basi tuimarishe hili na tuachane na vita.
Mgogoro wa Israel na Palestina si mgogoro rahisi kama ambavyo unatazama, kwa sababu ni mgogoro ambao una taswira nyingi. Kuna taswira za kidini, kuna taswira ambazo zinaangazia masuala ya utamaduni, kuna mambo ambayo yanaangazia masuala ya umiliki, nani mwenye eneo hasa. Haya yote yanagubika mgogoro katika eneo hilo. Sasa katika hali hiyo, unaona kwamba si rahisi sana kuweza kuangalia pengine jitihada za kimataifa pekee ndizo ambazo zinaweza zikatatua mgogoro. Ndio maana nikasema kwamba kutokana na namna ambavyo jambo lenyewe lilivyo, ni lazima viongozi katika mataifa yote, raia katika mataifa yote waweze kutambua wapi ambapo wanaingiliana na wapi ambapo wanatofautiana, na katika utaratibu huo kuweza kutafuta suluhu ya kudumu. Lakini tofauti na hapo, unaona kwamba pengine ni mgogoro ambao kwa kuzungumza hivi inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu una kiini chake, na kiini hicho cha msingi kila mmoja amekuwa hataki kuingiza mikono, kwa sababu kama utaingiza mikono unakutana na joto kali sana ambalo hakika linaweza likakubabua. Kwa hiyo kwa hali hiyo nafikiri kwamba ni mgogoro ambao unahitaji jitihada za pamoja za kuweza kuangalia ni kwa namna gani watu hawa wanamaliza tofauti zao na pengine kuruhusu zaidi ustawi wa taifa.